Islam darasa la saba ambao ulifanyika tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2021 siku ya Jumatano. Ninao viongozi hapa ambao ni baadhi ya viongozi wa mkoa wetu wa Kigoma. Nafikiri tufungue mkusanyiko wetu huu. A'udhu billahi minash shaitani.
Billahi minash shaitani rajim.
Bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Inshallah, baada ya kuomba Allah tufanyie pesa katika tathmini yetu hii, tuanze kujitambulisha kwa majina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Mimi kwa jina naitwa Abdallah Hadinani Hussein, ni mratibu wa Islamic Education Panel kwa mkoa wa Kigoma.
Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina anaitwa Hatibu Hamis Mahala Luganda, ni amiri wa miradi na uchumi mkoa, kamati ya kuendeleza Uislamu mkoa wa Kigoma.
Naam,
Wadhifa wako ndio huo. Hapa katika jambo hili la mtihani leo uko kama nani leo inshallah?
Niko kama tunaweza tukasema msimamizi ambaye nilikuwa nashughulikia kusimamia kata na ni wilaya ya Uvinza.
Aha.
Na
Karibu sana Sheikh. Naam, karibu Sheikh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina naitwa Kasim Hamisi Kilavi. Kwa hapa cheo changu ni katibu kamati ya kuendeleza Uislamu ya walimu wa Uislamu wilaya ya Kigoma Vijijini, na hapa leo nipo kama msimamizi na uendeshaji wa mitihani ya elimu ya dini wilaya yetu ya Kigoma Vijijini.
Mashaallah, shukran.
assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa salaam.
Naam, kwa majina naitwa Abdul Karim Jafari Athumani, ni mratibu Islamic Education Panel Manispaa ya Kigoma Mjini, lakini kwa hapa niko kama niliyekuwa msimamizi wa shughuli na uoneshaji wa mitihani wa EDK Manispaa ya Kigoma Mjini.
Mashaallah. Shukran sana. Karibuni sana mashekhe zangu.
Asante sana.
Shukrani.
Inshallah tuungane, tujumuike, tushirikiane katika tathmini yetu hii ili inshallah ndugu mtazamaji aweze kupata kile ambacho kujua kilichofanyika katika mtihani huu. Labda tuanze na jambo la kwanza kabisa, ni shule ngapi zimesajiliwa?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu mtazamaji, kwa eneo langu la wilaya ya Kigoma Vijijini, idadi ya shule ambazo zimesajiliwa kufanya mtihani wa elimu ya dini ya Kiislamu darasa la saba ni shule 37 kati ya shule 109 za kiserikali na za watu binafsi.
Mashaallah, shukrani sana. Sheikh, upande wa manispaa hali ikoje huko?
Naam, kwa upande wa manispaa ya Kigoma Mjini tuna jumla ya shule 46 tuna maana kwamba kuna za serikali lakini kuna za watu binafsi. Ndani ya shule 46 tumefanikiwa kusajili shule zote na Mungu alisaidia na zote zikafanya mtihani.
Mashaallah, shukrani. Hongereni sana kwa jitihada kubwa hizo. Naam Sheikh, kwa upande wa eneo lako karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Niseme kwa usimamizi wangu ambao nimeufanya wilaya ya Uvinza, wilaya ya Uvinza walifanikiwa au tulifanikiwa kusajili shule 41.
Nitaka tufahamu sasa kila wilaya ni jumla ya watoto wangapi ambao sasa katika hizo shule, jumla ya watoto wangapi katika kila wilaya wamesajiliwa, ambao tunaamini kwa idadi hiyo ndio wamefanya mtihani huu ambao umemalizika hivi punde.
Takwimu za wanafunzi na shule zilizofanya mtihani huo ni kama ifuatavyo. Katika wilaya ya Kasulu mji, ambayo ni wilaya pekee kati ya wilaya mbili, Kasulu mji na Kasulu vijijini. Kasulu vijijini haikufanikiwa kufanya mtihani huu, lakini Kasulu mji ilifanya shule 19 zikiwa na jumla ya wanafunzi 375 na wote walifanikiwa kufanya mtihani huo tarehe hiyo 11 mwezi wa 8 mwaka 2021. Wilaya ya Uvinza nayo imegawanyika Uvinza Kaskazini na Uvinza Kusini.
Na zote wilaya ya Uvinza Kaskazini na Uvinza Kusini zote zilifanikiwa kufanya mtihani, na jumla ya wanafunzi waliofanya ni wanafunzi 907 katika shule 41. Lakini wilaya ya Kigoma mjini au wanaita manispaa, waliofanikiwa kufanya mtihani ni wanafunzi 2387 katika shule zilizofanya mtihani shule 46. Na wilaya ya Kibondo waliofanikiwa kufanya mtihani wanafunzi 179 katika shule 22 ambazo zimesajiliwa kufanya mtihani huo. Na wilaya ya Kigoma vijijini imefanikiwa kufanya wanafunzi 1228 katika shule 37 zilizosajiliwa kufanya mtihani wa elimu ya dini ya Kiislamu mwaka 2021. Wilaya ya Kakonko imefanya wanafunzi 95 katika shule 14 ambazo zimesajiliwa kwa ajili ya kufanya mtihani huo. Na wilaya ya Buhigwe wamefanikiwa kufanya wanafunzi 16 katika shule 3 ambazo zimesajiliwa kwa mwaka 2021. Tukija kwenye zoezi la usimamizi wa mtihani, zoezi hili lilianza kwa semina zilizofanyika za usimamizi kabla ya tarehe ya kuanza mtihani. Shule hii semina hizi zilianza mnamo tarehe 20 na tarehe 18 na kumalizika tarehe 30 na wilaya ya Kasulu. Semina zilihudhuriwa na maafisa elimu wa kiserikali, waratibu walikuwepo kutoa sapoti, lakini walikuwepo walimu wakuu wa shule, walikuwepo walimu wa kawaida wa Kiislamu na wadau wengine, viongozi wa kamati ya kuendeleza Uislamu kwa ajili ya kusapotiana katika jambo hili.
Ningependa kujua ni wadau gani sasa ambao kimsingi wameshiriki zaidi katika kazi hii. Maanake hapa sasa tukiwa ni wale ambao wamehusika zaidi moja kwa moja, lakini kwa namna nyingine na wale ambao kwa namna moja nyingine pia wamefanya nini, wameshiriki. Ni wadau wepi ambao wameshiriki katika jukumu hili la mtihani?
Hasa miaka mingine na nikichukua na huu mwaka zaidi, huwa tunashughulika sana na kamati ya kuendeleza Uislamu ya wilaya, lakini pia haswa kabisa ni kamati ya walimu wa Islamu.
Nashukuru sana Sheikh. Labda tuje kwa ndugu yetu mratibu wa manispaa.
Na shukrani ndugu mtangazaji. Na kwa upande wa manispaa bana, tunamshukuru Mungu. Tunasema kwamba asilimia kubwa ya ambao wanashughulikia mtihani ni wanakamati. Sasa nikisema nianze kuwataja idadi yao ni kubwa, sasa tutakuwa tunapoteza muda, lakini kiufupi ambao wako kipaumbele zaidi katika kushughulikia mtihani huo ni wanakamati wote, yani wanakamati wote walijitoa katika kusimamia mtihani, lakini tu wakiongozwa na kamati ya usimamizi wa mtihani.
Naam. Mkubwa. Naam.
Sasa katika kamati hiyo usimamizi mtihani ambao ndio walihusika zaidi katika kusambaza mitihani na kwenda kuichukua.
Sawa sawa.
Sana katika shughuli pia za kifedha pia walikuwa wakihusika kwenda kutafuta michango sehemu mbalimbali, tukiwa na maana kama misikitini, kwa watu binafsi, ikapatikana pesa na ile pesa ikatumika. Waliotumia ni hiyo hiyo kamati ya walimu waliokusanya, na hao hao ndio walienda kufanya nini, kuitumia.
Sawa sawa.
Nadhani mrejesho ni huo.
Mashaallah, shukrani. Labda tupate kwa ufupi sana na ingependeza sana tuwataje wadau kwa makundi yao. Kwa nitaja jina moja moja. Sheikh, upande wa eneo lako, hali ikoje huko, wadau gani ambao wameshiriki zaidi katika tukio hili?
Kwa hiyo katika wadau tuna misikiti mingi ambayo imechangia juhudi hizi kuhakikisha mtihani unafanyika vizuri tarehe 11 hiyo. Lakini nikizungumza misikiti ni bila matabaka ya madhehebu, yani ni misikiti mingi tu iliyoshirikisha, wanatoa sapoti za namna tofauti tofauti, ziwe ni huduma za kifedha lakini pia taasisi za Kiislamu zimekuwa zimejitokeza sana kusapoti swala hili. Lakini pia kuna hii kamati ya kuendeleza Uislamu kamati ya kuendeleza Uislamu Tanzania. Kwa hiyo ni kila wilaya tuna kamati zetu na wamejitoa sana sana sana. Lakini pia kuna hii tunasema ni wafanyabiashara. Baadhi ya wafanyabiashara wamejitoa, kwa maana kuna wengine ni wafanyabiashara wa Huduma za mafuta, petroli wanaweka katika nani, wanatoa petroli kwa ajili ya kuweka katika vyombo vya usafiri ili kusambaza na nini. Kwa hiyo wafanyabiashara kwa namna yoyote ile wamesapoti, japo si katika wingi ule, kwa sababu ili swala la kheri na wote wenye kuipupia kheri basi ndio huwa wanajitoa. Lakini pia wadau wengine ni watumishi mbalimbali, hasa kamati ya walimu ambao nayo ni tanzu katika kamati ya kuendeleza Uislamu. Kwa hiyo ukiangalia watumishi wamejitoa, sio walimu tu wa afya, tuna watumishi mahakimu wamejitoa, hususan wilaya ya Uvinza. Tunashukuru sana. Lakini mwisho kabisa niseme mdau mkubwa ambaye hili swala mpaka kuona linaisha vizuri kabisa, maana halina ulinzi, halina nini, ni Allah mwenyewe analisimamia. Serikali wametusapoti sana.
Namna moja ambayo walishiriki waratibu wa elimu wa kata ilikuwa ni kuhifadhi mitihani kwa ajili ya kuipeleka katika wakuu wa shule ili waisimamie kama inavyotakiwa na kuitunza katika ofisi zao. Lakini viongozi wengine ambao walishiriki katika zoezi hili tusiwasahau ni viongozi wakuu kama makatibu tawala kwa kutoa ruhusa na tamko ili mitihani hii iweze kuhifadhiwa katika ofisi za maafisa elimu, hatimaye waratibu wa kata, na kupelekwa kwa walimu wa shule, walimu wakuu kwa ajili ya kuhifadhiwa.
Kile kingine, kuna faida gani za uwepo mtihani huu? Maana tumeona jambo la mtihani ni jambo la gharama. Kuna kuandaa mtihani, watu wauandae, wauchape, utolewe nakala za kutosha kusambaza Tanzania nzima mpaka ufikie Kigoma. Lakini bado ifike Kigoma uende mashuleni, wilayani, mashuleni, then ukusanye na urudi kwa ajili ya kusahihishwa, kuandaliwa matokeo. Mchakato mrefu ambao una gharama kubwa. Kuna faida gani ya kuwa na jambo hili? Labda tuanze na Sheikh hapa Kigoma vijijini.
Na kwanza niseme kitu kimoja Sheikh, ambacho Waislamu watakiwa kielewe kwamba mtihani huu una faida kubwa.
Naam. Naam.
Mimi naomba niseme moja na wenzangu watasema zingine kulingana na muda.
Naam. Ndio.
Huu mtihani huu kwanza unaleta hamasa. Unajua, ili mtoto aendelee kusoma darasani ni lazima ajue kwamba mwisho wa siku anafanyaje, anapimwa. Mfano mimi ninavyozungumza hapa ni mhitimu wa elimu ya dini kwa njia ya posta.
Naam.
Mara kwanza nilikuwa siwezi kabisa kufanya mtihani, kusoma kitabu, kwa sababu tulikuwa tunasoma tu vitabu bila kufanya nini mtihani. Lakini tulipoambiwa bwana, mnasoma kitabu afu mnafanyaje, mnafanya mtihani, mimi nimeweza kumaliza kwa muda mfupi. Kilichonifanya mimi nijitahidi kusoma nini ni mtihani. Kwa hiyo tunasema mtihani ni sehemu ya nini, ya hamasa, ambacho watu wanafanyaje, wajua kwamba nasoma sasa sasa fanyaje, anapimwa. Lakini pia sisi kama wasimamizi wa mitihani hii ni pale ambapo mtu atakapokuwa mshindi kuliko wenzake, tunawapa nini, zawadi.
Naam.
Mara kwanza ni nafikiri nakumbuka nisema tumeandaa mahafali mbalimbali, tukawa madisco. Kwenye hizi mahafali, kwa wale watoto ambao wamefanya vizuri somo la dini, tunawapa zawadi.
Naam.
Na sasa hivi tumetoka shule za msingi tunawapa zawadi, na sasa hivi tumeenda mpaka sekondari tumewapa zawadi. Kwa mfano mkoa wetu wa Kigoma tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka huu tumeweza kutoa zawadi kwa watu waliofanya Islamic knowledge kwa upande wa sekondari. Tukawapa zawadi mbalimbali. Tukatoa mpaka pesa ambazo kuna wadau pale kuwepo walikuwa wanawapa wanafunzi mpaka pesa. Lakini tunatoa makaunta buku, vitabu vya dini na zawadi nyingine nyingi ili kumfanya mtoto awe na hamu ya kusoma somo la dini na kufanya mtihani ule wa dini.
Mashallah. Sheikh wa manispaa hapa kuna faida gani ya jambo hili?
Naam. Nikiongezea au nikiendelea pale nilipokuwa nimeongea mwanzo kwamba ni mimi ni mratibu. Kwa hiyo nikisema niongelee faida ya mtihani, nitaongelea kwa upande wa zile upande wa uratibu, nikiwa na maana kwamba ubadilikaji wa mtaala. Kwamba faida ya mtihani inasaidia kwamba mtihani unapoendelea kufanyika na mtaala ndipo unaendelea kufanya nini? Kubadilika. Huenda mwanzo mtaala ulikuwa ni yani unamzuia mwanafunzi kuelewa au unamzuia mwalimu kuendeleza kufanya mada yake ikaeleweka vizuri na ikaisha vizuri kwa bila mwanafunzi kupata shida. Lakini sasa hivi mtaala tumeona tuna mtaala mpya. Kwa huu mtaala pia unamsaidia mwalimu na mwanafunzi kufanya nini? Kulielewa somo na kuweza kujua kwamba concept kwamba hapa nikifika sehemu fulani ninatakiwa nielewe sehemu fulani.
Nikifika sehemu fulani natakiwa nijibu swali fulani. Kwa hiyo inamsaidia pia mwanafunzi anapata ufahamu haraka na kuelewa kitu haraka, tofauti na vile mtaala unapokuwa ukibweteka. Na mtaala ukibweteka, basi ni mtihani ufanye nini? Haufanyiki. Na kama mtihani haufanyiki, basi somo halifanye nini? Halifundishwi. Kwa hiyo ndio ina maana hiyo tu. Kwa hiyo tunasema kwamba faida mojawapo ni mtaala kufanya nini? Kubadilika kulingana na masomo na evaluation ya nini? Ya mtihani.
Kwa maana maboresho yanafanyika, tunaona nini huku kinafanyika shuleni, watoto wanapata nini, nini kimekosekana kupitia mtihani.
Maboresho yanafanyika yanaongezeka. Ndio. Tayeb.
Mashaallah. Ndio Sheikh, wewe unasemaje kuhusu faida la jambo hili? Kwa nini liwepo jambo hili?
Nakumbuka mzee mmoja alisema mtihani ndio kipimo cha akili. Kwa hiyo issue ya kuwepo mtihani na namna ambavyo kwa nini tunapambania mtihani uwepo ni moja tu, sababu kubwa ni kufanya tathmini ya yule anayefanya mtihani. Yule anayefanya mtihani tunamfanyia tathmini kwamba je, kile alichokisoma ndicho atakachofanya, ndio utajua kwamba je, alichosoma ameelewa ama hajaelewa. Lakini kingine inakuwa ni tathmini ya yule aliyefundisha. Kwa maana unaona, kwa mfano tulikuwa na tuzo za EDK, elimu ya dini ya Kiislamu mkoa wa Kigoma kwa sekondari. Maana yake tulikuwa tunafikiria kwenda juu zaidi, kwa maana hata wale walimu ambao shule zao zimefanya vizuri, wanafunzi wao wamefanya vizuri, kwa maana ni tathmini tosha kwamba walichofikisha basi ni kimemtathmini kwamba yuko vizuri katika kufikisha. Kwa hiyo hii ni tathmini nyingine ya kumtathmini yule anayefundisha na yule anayepokea. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wale walimu sasa Waislamu ambao wameajiriwa na serikali, wanalipwa mshahara na serikali, waone wana umuhimu na ni neema katika neema ambazo Allah amewajalia, lakini wataulizwa hizo neema walizitumia vipi. Basi wajikite katika kulifundisha hili somo ili kutatua hii changamoto labda ambayo tunasema ni ya ukosefu wa baadhi ya shule kukosa wataalamu wa kulifundisha hili somo, kwa sababu mwalimu yoyote ambaye alipitia huu mfumo wa EDK anakuwa hawezi kushindwa kufundisha akijumlisha na ile taaluma yake ya walimu. Japo Islamic Education Panel bado inaendelea kutengeneza vijana wengi zaidi mpaka kwenye kata na vijiji, angalau kila shule basi wapatikane wataalamu wawili watatu kuweza kuendesha hii programu ya EDK mashuleni.
Mashaallah. Shukrani. Kuna mtu ananyongeza mashekhe katika hili jambo la faida?
Mimi kwanza niseme kitu kimoja, na ndio maana kipindi chote hiko toka tuanze kusimamia hii mitihani tulikuwa tunasimamia wenyewe.
Naam.
Sasa serikali imeona kwamba tunaweza, na kwa sababu serikali ilikuwa inatazama, je, hii wanaweza kaendesha wenyewe Waislamu? Lakini sasa kipindi chote zaidi ya takriban miaka 10 sasa tunaendesha sisi wenyewe. Kwa sasa hapa kuna umuhimu sasa serikali kuingiza mkono wao na waliingize somo kama ilivyo sekondari, ili kule sekondari ile somo linamsaidia kupata credit ya kumfaulu kutoka pale sekondari kwenda nani form 5. Sasa na hapa waliingize shule ya msingi ili litathminiwe moja kwa moja na mitihani mingine ya kiserikali, ili watoto wapate privilege ya kwa ajili ya kufaulu kwenda kidato cha kwanza.
Mashaallah. Nashukuru sana kwa faida hizi sasa zinaionyesha jamii tujue kwamba bado jambo hili ni nyeti, lakini kama ulivyosema ni wakati umefika sasa tuiombe serikali walichukue jambo hili la mitihani kama ilivyo upande wa sekondari. Ikiwezekana sisi tuendelee kuhamasishana jambo la kufanya nini?
Ndio kufundisha.
Kufundisha. Lakini watu tufahamu hatuwezi kuwapima watoto kama hawasomi. Na hisi hizi shule tulizozitaja sio zote zinafanya nini? Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie pesa kwa jambo hili inshallah.
Amin inshallah. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naam.
Kila la kheri mashallah.